Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimake headline sana ni swala la Zari the Boss Lady kuja kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi kukubali kabisa swala la yeye kukubali eti Zari the Boss Lady aolewe kirahisi tu na Diamond Platnumz, bali Tanasha Donna Oketch ni lazima atafight for any means na kuhakikisha kwamba Zari the Boss Lady hata kama anaolewa lakini hawezi kuolewa kirahisi hivyo, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambaye kusema za kweli wamekuwa na akili nyingi sana, lakini pia ninahisi kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana think about positive, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke mmoja ambaye ana majivuno sana, lakini pia ana majigambo sana. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana yupo cool lakini smart sana na akielewa kitu ambacho yeye siku zote amekuwa akikifanya, na hicho ndio kitu ambacho siku zote kimekuwa kikimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakihitaji respect kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta picha nzuri sana, lakini pia kikileta picha ambayo sintofahamu kwamba je, Tanasha Donna Oketch atafanya kitu gani mpaka kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz hamuoi Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona kabisa kama vile mizizi ama mapenzi yanarudi upya kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na tukiona kabisa kila mmoja akienjoy na kila mmoja akitulia kabisa na kila mmoja akithink akiwa happy juu ya mapenzi na juu ya kuonana kwa upya tena kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kusema za ukweli, kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kitu ambacho kila mmoja amekuwa akithink muda mrefu kwamba Zari the Boss Lady angeweza kuja Bongo na angeweza tena kurudiana kwa mara ya pili tena na Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kimehappen ni kweli, na tumeona kabisa kweli Zari the Boss Lady ameweza kuja Bongo na tunaona kabisa anaendelea kula bata, anaendelea kufanya tours. Jana alikuwepo katika mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na tunajua siku zote watu wakiwaga wawili basi kuna vitu vingi sana vingeweza kuhappen, kwa sababu ni watu ambao kila mmoja ameweza kummisi mwenzake, na basi vitu vingi sana vingeendelea, vingeweza kukumbushwa vya nyuma ili mapenzi yazidi kuwa matamu zaidi. So bwana Tanasha Donna Oketch kutokukubali yeye kwa Zari the Boss Lady kuolewa na Diamond Platnumz, ana haki yake ya msingi kwa sababu yeye ni mwanamke na ana moyo kama wanawake wengine walivyokuwa na moyo. So mtu asipende kusema chochote kutokana na situation ambazo zinaweza kutokea katika mapenzi, kwa sababu you never know ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kupitia katika maisha ya Diamond Platnumz, na hauwezi jua target yake kubwa sana, na hauwezi jua kwamba anakwenda kumuokoa Diamond Platnumz au ni kwa sababu gani amekuwa akifanya vitu kama hivyo ambavyo inasemekana kwamba anakuja kuvifanya ili tu ndoa ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz isiweze kuhappen. Tunajua siku zote Tanasha Donna Oketch sio mshirikina, lakini pia tunajua Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yuko good sana. So hatudhani kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuroga ili mradi tu eti awe katika maisha ya Diamond Platnumz, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtegemea sana Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba maisha yao yanaenda kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu. So bwana Zari ni kama vile bado atazidi sana kumuumiza Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Zari anaendelea kuspendi na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kinazidi kile kitu kuweka mizizi na kuwaimarisha upendo wao kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kama vile kimekuwa kimpa wasiwasi mkubwa sana Tanasha Donna Oketch, na akiamini kabisa anytime ataweza kuchukuliwa bwana wake na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mjanja sana, lakini pia ni mwanamke ambaye ana confidence nyingi sana. Kwa hiyo na ndio maana tunaona pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akimgwaya sana Zari the Boss Lady, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na vitu tofauti tofauti, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza ukaongea mambo mengi sana, lakini at the end of the day Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawatabiliki sana kwa vitu ambavyo wanaendaga kuvifanya, kwa sababu leo utamkuta vile, lakini utamkuta vile kesho, na amekuwa na confidence nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Zari the Boss Lady akiamuaga kitu bwana, ndio basi tena hivyo kashaamua. So bwana, kila kitu kinajulikana wazi kabisa na kila kitu kinaonekana dhahiri kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, sio kwa previously, lakini mpaka sasa hivi bado inaonyesha kuna zile chembe chembe za Diamond Platnumz kumpenda Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kiko wazi sana na kinaonekana dhahiri, hata kama wewe utataka kubisha, utataka kufanya nini, lakini kila kitu kipo clear sana juu ya Zari, juu ya Zari the Boss Lady, lakini juu ya Tanasha Donna Oketch, kwamba ukifanya comparison kwamba Diamond Platnumz anampenda nani kati ya Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, basi majibu yote yatakuja kwamba Diamond Platnumz anampenda sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho utaweza kukiona machoni tu mwa Diamond Platnumz pindi ambapo utamwona akiwa karibu na Zari the Boss Lady, ndipo ambapo utakuja kuamini kwamba kweli kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, ni kwa sababu gani Diamond Platnumz kuonekana kwamba kumpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, ambapo majibu hayo hapo bana hana mtu mwingine yoyote zaidi ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz Simba. E bwana, nikwambie tu kwamba inaonekanaga kama sihala hivi na inakujaga kama sihala hivi kwamba kila kitu kinaweza kutokea na kikaonekana everything is good, lakini kuna one thing ambapo watu hawajui kwamba Zari the Boss Lady amekuja katika maisha ya Diamond Platnumz kwa sababu ya watoto, na yeye mwenyewe tayari ndio hivyo kashasema kama nilivyokwisha kukuambia. So swala la ndoa bado halijawa clear kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani. Je, Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady? Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch? E bwana, nikwambie tu kwamba kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, lakini ukweli tu ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kipo clear sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza sana, kwa sababu kila mmoja anaelewa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kutoka far away, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady pia ameweza kutoka far away. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwachanganya sana watu, na watu hawaelewi kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani, kwa sababu kila mmoja akionekana ana pasenti zake kubwa sana, lakini kwa Tanasha Donna Oketch ni kama vile percentage zimezidi, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba anyway kila kitu kinaweza kuhappen. Ngoja tuone mwenyewe Diamond Platnumz kitu gani ambacho ataweza kuamua, kwa sababu at the end of the day hakuna ndoa ya siri, kila kitu kitakuwa clear na kila mtu ataona kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kwa hapo baadaye. So mtazamaji wangu bwana, usisahau kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu ambacho wewe una think kabisa kitakuwa positive, lakini pia kitu gani ambacho utakuwa una think, kitu gani ambacho utakuwa unafikiria na unaona kabisa kiko sawa kabisa, na ukikiweka hapo chini watu wengi watakuja kukumiminika na comment na wataweza kusema kitu ambacho kusema za ukweli hata wewe mwenyewe utaweza kupata majibu fulani hivi, ama utaweza kuelewa kitu fulani hivi kutokana na kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua wewe katika Chako. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends.